Hujambo mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya.
Ni wiki nyingine tumekutana kwenye kipindi chetu cha Mkulima.
Ni kipindi kinachokupa wewe mkulima mdogo, mkubwa au yeyote anayenuia kuanzisha kilimo,
Mbinu za kisasa za ukulima, ufugaji, kuongeza dhamana hadi teknolojia inayorahisisha ufugaji.
tukiwa tayari kujifunza mbinu tofauti na za kisasa pamoja na teknolojia zinazoimarisha afya.
Niite Winnie Mandi.
Na wanaonijua wananiita Boniface Mutunga. Mtazamaji, sasa tumekuja hapa katika sekta ambayo tunatengenezea biogas, lakini kabla hiyo tunapata kinyesi huko juu katika banda la ng'ombe na tunaleta hapa katika eneo ambapo tunakusanya kinyesi chote na tunatengeneza biogas. Bwana Wamai, sasa tuelekeze hapa jinsi ambavyo tunafanya katika kutengeneza biogas ili tuwe na kitu ambacho kinaeleweka.
Okay, tukikuja na hiyo kinyesi hapa,
Naam.
simeona tumeleta ndoo moja, hiyo tutaimiminia hapa.
Ndoo moja.
Hii inaitwa mixing chamber.
Aha.
So tukishamiminia hiyo kinyesi, tutatumia ndoo moja, ratio ni 1 to 1.
Naam. Aha.
So tukiweka ndoo moja ya kinyesi, tunaweka ndoo moja ya 20 liters ya maji.
Ya maji kidogo tu bwana. Kwa nini nitumie ratio ya 1 to 1? Unaweza ukapata kinyesi hiki kina uzito mwingi.
Kikiwa na uzito mwingi, kwa sababu ya ile uzoefu tuko nayo, lazima iwe rojorojo, kitu ita flow vizuri kuingia. Kwa nini? Kwa sababu tukishachanganya hapa, tukiridhika, tunafungulia hapa, inaenda kwa chemba ingine hapa chini. Ikitoka kwa hiyo chemba iko chini, ndio mtungi yetu ya gas. Ikishatumika ile haina gas, iko inapepea juu hiyo samadi, na ndio inatoka mwisho ule kama overflow, na inakuwaga very good manure tunaita bioslurry, na ni manure ambayo mbolea ambayo imeiva kabisa.
Ndio. Mbolea. Aha.
Hata ukimwaga kwa shamba yenye mimea changa changa haiwezi choma, as opposed kama hii ingine ya kutoa fresh.
Ambayo inatoka moja kwa moja hapa.
Ukienda direct, ukitoa moja kwa moja kule iende kwa shamba, kabla iive kabisa, hiyo breakdown inatoa joto mingi, na hiyo inadhulumu nini mimea yako, lakini bioslurry inakuwa sawa kabisa.
Aha. Ndio. Mimea inakuwa sawa kwa mimea. Aha.
Yes.
Wakati tulizungumza awali uliniambia kwamba wewe unahitaji kinyesi ambacho hakina nyasi kwa wingi.
Yes.
Sababu ni gani?
Ndio tuwe na ile urahisi wa kuchanganya hii na pia ile nini yake, kwa sababu hii process ina take 24 hours. Tukiongeza leo, kukifika kesho asubuhi tutakuwa na gas ya kutumia siku yote, lakini ikiwa na uchafu mingi inaenda kule ndani inaziba, na ikiziba sasa hiyo gas haina ile flow inatakika.
Ah. Inatakikana.
So lazima tumakinike tukiweka nini, tusiweke any foreign objects kama nyasi, tunataka tu hiyo kinyesi, na ni kinyesi ya mnyama yoyote kama wanao tunafuga, hata kaa ni kuku tunaweza weka hapa, hata kaa ni wale wanafuga nguruwe unaweka tu, bora mradi iwe nini, kinyesi ya mnyama.
Ah. Aha. Hiyo ni kinyesi. Mnyama. Ah.
Yes.
Na kama mkulima, faida ya kutumia biogas, kwa nini usitumie hii ya kawaida?
Unajua hii naipata kwa rahisi kabisa, kwa sababu ile kitu nafanya tu ni kuleta hiyo samadi na hakuna gharama kutoka kwa mfuko yangu. In fact, kutoka ile mwaka niliweka hii gas, ilikuwa mwaka wa 2012, mi sijawahi nunua gas. So tukilinganisha na mtu kama wewe, labda kila mwezi unanunua mtungi ya gas. So ukifanya hiyo hesabu kutoka 2012 sasa ni miaka 10 na so kila mwezi hata kama mtungi ni shilingi 3,000, si unaona hiyo yote faida imeingia upande yetu. Na vile tunafanya, kwa sababu tunafanya kilimo biashara, lazima tujaribu kureduce overheads zetu.
Ndio.
So ile area yote tunaweza kuwa tuna save, tunachukua, kwa sababu tunataka kuleta gharama yetu ya kufanya biashara ije chini. Faida ingine pia, hii samadi kisha tunafaidika na hiyo gas, na ndio tunapika nayo, na ndio bado tunachemsha maziwa, kwa sababu tuko na industry yetu hapa kidogo.
Tunaita cottage industry. So tunatumia hiyo gas na pia kwa kupikia kwa nyumba tunaitumia. Alafu hii mwisho yake ikitoka upande ule unasikia bado kuna mbolea, na hiyo mbolea ndio tunatumia bado kukuza ile lishe, bado itazunguka irudi kwa nini?
Kwa ng'ombe.
Kwa ng'ombe. Ng'ombe inakula tena irudi ikiwa sa. So hapo unasikia kuna hiyo circularity na so hiyo ni ecosystem iko hapa, na sisi hatutumii mbolea ya kemikali.
Inaenda inarudi.
So tukikwambia yetu ni halal ama iko organic, unajua hapa kila kitu ni safi. Na pia mwito ya serikali tunaambiwa tuangalie mazingira.
Ndio.
So tukitumia gas pia hatukati miti ya kuni, so unaona faida ni mingi.
Ndio, ni mingi.
So mi naweza advise wakulima tuwahimize waanze kufanya kilimo biashara na ile mambo ya kisasa tu, ile mambo ina trend, na ndio tunasonga mbele.
Ndio.
Wale wengine wanasema ati hakuna pesa kwa kilimo, mi napata faida.
Naam.
Yes.
Mtazamaji, wanasema kwamba ni kilimo chenye tija, na hapa umesikia faida za kutumia biogas. Hivi tutaenda na tutaweza kufanya ambacho anastahili afanye hapa, atatuonyesha moja kwa moja ili pia nawe usome wakati uko kwenye shamba lako au upo nyumbani, pia nawe unaweza ukaiga na ukafanya hivyo. Bwana Wamai, twende kazi.
Hii inachukua muda kama tuseme kama dakika 20 to half an hour ndio tuilainishe vizuri vizuri.
Vizuri. Na wakati ipo tayari, Bwana Wamai amenieleza kwamba unafungua hii, na ukifungua inatiririka moja kwa moja inaenda katika sehemu nyingine ambapo sasa ile gesi inapotengenezewa. Sasa ni hayo tuliokuandalia katika sekta hii hapa ya biogas, na tumejifunza mengi kutokana na kile tumeweza kuvumbua leo hii. Asante sana Bwana Wamai kwa kutuweka hapa, na ulizungumzia awali kuhusiana na samadi na jinsi ambavyo unaitumia kwenye shamba yako. Naomba utuonyeshe jinsi ambavyo unafanya kwenye shamba lako.
Tuende nikakuonyeshe.
Tuondoke.
So tunaenda hivi sasa. So unaona sasa hapa ni madudu.
Mtazamaji, ukiangalia katika shamba hili mkulima ameligawanya mara kadhaa, na tutaweza kujua kwa nini amechukua hatua hii na ni taratibu gani ambazo anazitumia. Bwana Wamai, ukiangalia shamba lako naona umeligawanya huko juu kuna ng'ombe hapa na wengine hapa. Taratibu gani ambazo unazitumia?
Ya kwanza tunazipanga kirika, that is the age group. So kuna upande ya nursery pahali wale wa hatujawawin au kusema ndio wale wanakunywa maziwa, that is miezi 3 ya kwanza. Alafu tunazipromote zinaenda zinatoka kwa hiyo upande ya nursery zinaenda upande mwingine ambao zinaintroduciwa kwa mikeka, zinakaa hapo between 3 months up to 1 year. Zikitoka hapo mwaka moja ndio zinateremka upande huu. Sahii between 14 months na 18 months ndio tunawaserve mbegu. So hapa ni transitioning, wakishazaa, I mean wakishapata mbegu, tukisha, kwa sababu lazima tu confirm, tunafanya kitu inaitwa pregnancy diagnosis, kwa sababu huwezi patia ng'ombe tu mbegu alafu ukipatia dume ufikiria ati ni maombi tu.
Ndio. Ndio.
Sasa maombi ni mazuri, lakini lazima tufanye kitu inaitwa pregnancy diagnosis ndio tujue na kwa uhakika ati kuna ng'ombe tutapata nini, kuna ndama tunatarajia.
Ndio. Mnatarajia. Ndio.
So tukisha confirm that is between 2 Mwezi wa pili 3 months pregnancy. Tukisha confirm tunaendelea hivyo na tuna introduce chumvi ambazo ziko na madini tofauti. So kama hapa sasa tumekaa sasa hapa tuko maternity.
Ndio.
Na maternity ni kumaanisha ng'ombe ikitoka upande wa maziwa, kila mwaka ng'ombe hukamuliwa 305 days.
Ndio. Oh.
Kunaoneshana sasa kwa mwaka mmoja lazima siku 60 ng'ombe iwe dry. So saa hiyo ziko dry ndio tunazileta hapa maternity, na pia tunazitenganisha na zingine kwa sababu ukiziweka na zile mori zinataka dume inaweza pandilia huu ng'ombe na pia tupate majeraha ama tupate loss ya kupoteza nini huo ndama.
Ziko hapa, ndio. Ndio.
So ndio unaona tumezileta pahali, na kwa sababu lishe yake ni tofauti, ile chumvi inakula ni tofauti, ndio zimekaa hapa. Upande ule unaona tuliona wale wengine wadogo wako kwa hiyo stage ya 3 to 6 months.
Ndio.
Na kwa kawaida tunafanya zikiwa kwa rika, ndio hata kama kuna chakula tunanunua inakuwa ni rahisi kwa sababu tunalisha ndama wa rika moja pamoja.
Pamoja.
So kaa ni maziwa wanakunywa pamoja. Hata kama moja mamake amepoteza maziwa, hana maziwa mingi, ataweza kusherekea na hao wengine kwa rika yao. So hivyo ndio tunafanya kwa sababu lazima tuwe kuna kitu tunaita herd management. Na tukiingia upande wa herd management, zile ng'ombe ambazo zinazalisha maziwa lazima ziwe 70% kwa shamba, kwa sababu ukiwa na mitama mingi utakuwa unalisha ng'ombe ambazo hazizalishi.
Ndio. Hazikupi maziwa.
So tunatakaga uwe na kitu between 60 to 70% zile zinakamuliwa, alafu uko na about 20% wale wanaingia na wale pia wamedry wako kwa hiyo, na labda 10% ndio tunakuwa na ndama, kwa sababu wao ndama ndio ng'ombe wake wa kesho.
Wa kesho. Ndio.
So ukifanya system kaa hiyo, utakuwa na wale in-calf heifers ama mitama ya kuuza. Pia hiyo ndio biashara, line ya biashara mzuri sana. Kwanza hiyo ndio iko na biashara pesa mingi hata kuliko maziwa. So kila mwaka ukiwa kuna ng'ombe 10 zinazaa, unaweza toa kama 4 za kuuza, alafu hizo zingine 6 utaweka za ku expand ile ni nini herd yako. So hiyo ndio system tunafuatilia.
Mnatumia. Na kuna kitu umetaja, breeding yenu mnaifanya kivipi? Mnatumia ng'ombe wa kiume au mnafanyaje?
Breeding sasa tunafanya ile ya mpira o artificial insemination, kwa sababu sasa kufuga dume hapa ni hatari kubwa sana.
Ndio.
Kwanza kisecurity, hiyo ni moja. Ya pili tena kuilisha ni gharama, na ng'ombe hatupei dume kila siku, zinaenda na msimu na so hatuwezi kuwa na nini na kula.
Msimu.
Bado kuna kitu ingine ile tunaita inbreeding. Huwezi patia tuseme huu mtama mbegu ya baba yake, so lazima tunachanganyisha mbegu, na kwa hivyo siwezi kuwa na niseme dume kama 5 huku ndio nisichanganye mbegu, itakuwa ni gharama kubwa ya kuzilisha, na vile unajua si tuko Nairobi, lishe huku ni challenge.
Ndio.
Yeah.
Umesema huwezi kumpatia ndama mbegu ya baba yake.
Yes.
Sababu ni gani so?
Hiyo badala ya kuwa na ndama ambao watanawiri na kuwa na mazao mingi kuliko mama yao, unakuta ng'ombe zinaanza kurudi nyuma, na pia zinakuwa na challenges hata za kukua, zinakuwa polepole, zingine zinakuwa na deformities na abnormalities. So ni vizuri ndio tunaweka hata records, kwa sababu records, usipokuwa na records na umeona ng'ombe huku, hata ukiambiwa ukuje kwangu, kama ng'ombe haina namba yake na jina yake, si zote ni nyeusi na nyeupe.
Ndio. Ng'ombe, ndio.
So black and white hapa ukikuja utaanza kutasema ni gani.
Utasema ndio.
So hata kama wewe ni daktari unakuja kwa matibabu ama kupatia mbegu, Hata kama siko, nitakwambia ng'ombe fulani chaja 009 ndiye anataka nini, ndiye anataka chanjo ama ndiye anataka kupewa dawa za minyoo ama anataka mbegu na kadhalika.
Chanjo fulani. Mtazamaji, natumai umeweza kujifunza mengi katika jinsi ya kuzigawanya zile ng'ombe zako na pia kuzipatia makao rasmi kulingana na umri ambao zipo. Mtazamaji, salia nasi tukiendelea kusoma mengi, natumai unaendelea kujifunza pia kutokana na ambayo tunazungumza hapa. Tukutane baadaye.